Wanaosema hamna Mungu. Kwa sababu kama leo mtu atasoma kwenye mfumo huu wa serikali, akasoma akapata degree, akapata kazi nzuri, ana mshahara mzuri wa serikali milioni kwa mwezi. Mimi shekhe nilosoma dini, sina mshahara, natembelea yebo yebo, maisha yangu magumu. Hivi leo kijana gani atatamani kuwa shehe? Ikiwa leo shehe hana mshahara, hana maisha mazuri, hana gari. Na dunia leo imetawaliwa na matamanio. Leo mtu akisoma elimu hiyo ya kizungu, leo akienda shuleni amefaulu, amepata degree, anaweza kaajiriwa akawa na maisha mazuri, lakini angalia maisha ya viongozi wa dini walivyo. Sasa watoto gani watakao tamani leo kuwa viongozi wa dini baadaye? Kwa hiyo mfumo huu ulivyojengwa ni mgumu kwetu. Lakini angalia mfano nchi kama Saudi Arabia, shehe ana maisha mazuri, mshahara mkubwa kuliko hata rais wa Tanzania. Kwa hiyo Uislamu utakuwa na mantiki na utakuwa na maana. Lakini kwa mifumo iliyoratibiwa kama huko kwetu, dini hizi zinakwenda kuuawa kisaikolojia. Zitakufa. Ndio umesikia tu wanapandikizwa wao mashoga, wanapandikizwa mifumo inakuja mingi, makamari, mifumo yote ni vita hizi.
Sio kwamba labda vijana wa sasa hivi tunafikiria sana, tuna akili sana, ndio maana hatutaki hizo dini.
Hapana, si kweli. Hawafikiri sana, wanafikirishwa. Haya maisha unayoona wewe yametengenezwa tuishi hivyo. Hakuna kijana anapangilia maisha yake yalivyo hivyo. Hii ni program. Kijana tangia anasoma, ameratibiwa tangia chekechea, anafundishwa mpaka shule ya msingi, mpaka sekondari, mpaka anafanya degree, anatengenezwa kifikra na hawa watu ambao ni wataalamu huko duniani, ambao hawatumii nguvu, wanatumia nguvu ya knowledge kuwapanga watu, lakini mwisho wa siku wote mnaenda kwa jinsi wanavyotaka wao. Hiyo ndio maana the new world order, kwamba baadaye wakishatengenezwa hawa kizazi kipya hicho, wanasema kizazi cha mwaka 2000, hawaambiliki hao. Wakishakitengeneza hichi kizazi, sisi tuna kazi. Na mimi nina uhakika wakishakufa wazee wazee, umri wetu tukishaondoka ondoka, hivyo wanavyosema, kuna wakati mgumu sana. Kuna wakati mgumu kweli kweli.
Kuna taarifa zimekuwa zikitoka, tulisikia taarifa za Ulaya na Marekani, makanisa watu wanayaacha tu, yani yamebaki empty. Ni kweli majengo yapo, yamebaki majengo. Tumesikia vile vile taarifa za Iran nako wanasema watu wameiacha misikiti na misikiti siku hizi inabaki empty. Na shida kubwa ni kwamba kwa Irani walisema sheria kali za Uislamu ndio zinafanya watu wauchukie Uislamu. Kwa Ulaya ni kwamba uhuru ulioletwa watu wameona mbona kama hakuna Mungu, ndio maana dini hivi zinashuka.
Ni kweli. Kwanza kwa upande wa Ulaya ni kwamba kwanza wenzetu tayari washakuwa na maisha mazuri. Wana hela, wana elimu, wana kila kitu. Kwa hiyo mtu akishashiba kumwambia kuna Mungu ni ngumu sana kuelewa. Ushafahamu? Sasa ndio maana Ulaya imefika mahali hapo. Wa Ulaya hawaendi kwenye makanisa wala kwenye misikiti. Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu kwanza hali zao za maisha ni nzuri. Ukimwambia swala la Mungu